Zipo jumuiya za kimataifa ambazo zilikuwa na upinzani mkubwa sana juu ya mradi huu. Wengine walifikia kubeza wakaita white elephant. Lakini leo rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ameukamilisha. Takriban trilioni 7.4 zimewekezwa katika ule mradi. Lakini leo ninapozungumza mradi umezinduliwa, tumeokoa takriban fedha bilioni 58 zilizokuwa zikitumika. Zilikuwa zinatumika hizi fedha ambapo tulikuwa tunalipia gharama za umeme, kufua umeme kupitia majenereta makubwa, lakini mafuta na gesi kwa mikoa, kwa mfano mikoa ya magharibi kama Kigoma. Tunalo la kujivunia, tunalo la kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan. Leo zile milioni 150 ambazo zilikuwa zinatolewa kila siku iendayo kwa Mungu kwa mikoa kama ya Kigoma kwa ajili ya yale matumizi ya umeme kupitia majenereta, leo suluhu imepatikana. Ndugu zangu, kama hamjui, bwawa la Mwalimu Nyerere ndio bwawa namba 1 Afrika Mashariki. Pigeni makofi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Leo ile suluhu ya maji, kwa sababu huwezi kuzungumzia mafanikio makubwa ya umeme bila kuzungumzia changamoto ya maji. Kwa maana maji na umeme vinategemeana. Nina uhakika hata tatizo la maji linakwenda kupungua kwa kiasi kikubwa. Ni hatua nzuri. Hebu tumpigieni Daktari Samia Suluhu Hassan makofi. Rai yangu kwa vijana wa Dar es Salaam, rai yangu kwa Watanzania, na waombeni sana tuongeze uwekezaji, tufungue viwanda vya kutosha, kwa sababu huu mradi ni mkubwa na una turbines, zile machines takriban 9 zinatakiwa ziwashwe kwa pamoja, na ili ziwashwe zinahitaji matumizi makubwa ya umeme. Fungueni miradi mbalimbali ya umeme, wekezeni katika viwanda, umeme upo wa kutosha. Lazima leo tuyaseme haya kwa sababu hakuna mwingine anaweza kuyasema. Walitokea watu mbalimbali walibeza, lakini leo wanajivunia na leo wanatumia umeme huu ambao leo unakwenda kuzinduliwa. Samia ee, Samia ra. Na kubwa kuliko mradi huu ni fedha ama ni kodi za Watanzania. Asitokee yeyote anasema kwamba tuna deni la kulipa kupitia fedha hizi za trilioni 7.4. Hatuna deni kwa yeyote yule Afrika Mashariki na duniani kote. Ni fedha ama ni matokeo ya kodi ya Watanzania. Jumuiya za kimataifa tuliomba mkopo kipindi kile, tuliomba ruzuku, tuliomba wataalamu, wote waliyakataa yale. Lakini leo tunajivunia kwa kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mradi mkubwa. Na sisi wana Dar es Salaam, sisi vijana wa Dar es Salaam tunaendelea kukumbusha na kuisisitiza serikali, lengo la mradi mkubwa wa namna hii ni kupunguza gharama za umeme kwa Watanzania, na naamini serikali yetu sikivu hili linaenda kuwa ni swala lao la kwanza kuhakikisha tunapunguza gharama za matumizi ya umeme kwa manufaa ya Watanzania wote. CCM oye! Kwa nitaka niliseme hili leo mjue historia Afrika na Afrika Mashariki na duniani imeandikwa kwa bwawa kubwa ambalo litakuwa na uwezo wa kuzalisha megawatt 2115 ili Watanzania hawa ajira zizalishwe kwa wingi kupitia viwanda, ili watu wawekeze kwa wingi, ili maji yaendelee kuwepo Dar es Salaam na maeneo mengine bila kukatika katika, kwa sababu tunategemea mtambo mikubwa ya umeme ambao tayari imewekezwa na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.